Mvimba kwema?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Ndio. Bana, ni siku nyingine tena kwa mara ya tatu tumekuja kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania. Kwanza kwa mwenendo ambao unaendelea, kila mmoja anafurahishwa nao, lakini kipi kingine ambacho kinakupa nguvu zaidi ya kuja kuendelea kufurahia timu ya taifa ya Tanzania?
Kinachokuja kuni ambacho nakifurahia leo ndio siku yetu ambayo tunafuzu. Sasa mechi ya leo najua itakuwa kwenye attention kubwa. Tanzania tunataka kufuzu na ndugu zetu Madagascar wamedraw mechi ya kwanza na leo ndo mechi yao ya pili, nao wanahitaji matokeo vile vile ili mradi waendelee kusalia. Sasa kikubwa kila mtu anaenda na malengo yao. Madagascar wanakuja na malengo yao na sisi Tanzania tukiwa kama mwenyeji wa mashindano haya tuna malengo yetu. Malengo tunataka kwenda Kenya tu, hiyo ndo malengo yetu.
Malengo makubwa
Kwenda Kenya tu, kwenda kuchukua ndoo kurudi nao nyumbani.
Labda ufafanue, kuna wengine hawajui fainali inapigwa wapi hapa.
Finali unajua kuna njia panda, kuna ukichagua kwenda Uganda unaenda kucheza mshindi wa tatu na ukichagua kwenda Kenya unaenda kucheza finali. Sasa kikubwa sisi Tanzania tumejiandaa kwenda Kenya. Kule tunaenda kwa ajili ya finali. Ndio maana tukasema hili linakuja nyumbani. Kwa sababu sisi tumefanya ufunguzi, finali itakuwepo Kenya, mshindi wa tatu unapigwa Uganda. Sasa kauli mbiu yetu tunasema hili linakuja nyumbani, yani maana yake tukate tiketi hapa kwenda Kenya, tukalichukue tuje tuweke kauli mbiu yetu ya ukweli kabisa kama hili linakuja nyumbani.
Pengine ukiachilia mbali hivyo, labda ukipata nafasi ya kushauri, ukiangalia mechi mbili zilizopita jinsi ambavyo timu ya taifa inacheza, wapi ambapo wanafeli zaidi, wewe kama unakitoa maoni yako kama shabiki?
Mimi naona timu yetu inafeli kikubwa zaidi. Tanzania sisi tuna uhaba, hatuna steka. Yaani namba 9 kuna ile rili kabisa nani hawa central, yani unajua unapoongelea central striker kuna ile namba 9 kama unavyoona Giroud, umeona Ufaransa baada ya kuondoka Benzema amekuja Giroud, uliona kazi ambayo ilikuwa fanywa mateja nani Griezmann na Mbappe, yani kwa Giroud akisharuka ile mipira akishaiodi, hawa watu wa pembeni wanapita wanaondoka nayo. Na sisi Tanzania tuna tepu ya masteka ni kama Mbappe na kina Griezmann. Yani wale masteka tuliokuwa nao wanahitaji wana ule namba 9 ambaye ni mtu ambaye wa kuodi mipira, kuangalia mpira huu ni upeleke kulia au kushoto ili mradi wale waingie nao. Sasa katika tumefanya juzi kaingia Saduni, ila mimi kikubwa naomba pia kwa walimu wangu wampe nafasi Hamadi Ilika. Hamadi Ilika kuna kitu hanacho ambacho mimi mwenyewe ninacho kabisa nakitarajia makocha wamwangazie na ule pia acheze, atatupa kitu ambacho cha namba 9 kabisa, sababu ile ni real namba 9.
Kuliko kubahatisha hawa wakina Sopu pamoja na Clement Mzize.
Kwa sababu Mzize ni steka kutokea pembeni, Sopu ni steka kutokea pembeni, Saduni ni steka pia ambaye anatokea pembeni. Ila unapomuona mtu kama Hamadi Ilika, ile ni namba 9 ya kusimama. Kama tunavyosema John Bocco. John Bocco kwa Tanzania baada ya Gaudens Mwaikimba ndio maana alikuja John Bocco. Hizo ni really namba 9. Ila kuna sisi tunabakia tuna wengi ni wale washambuliaji ambao wanatokea pembeni. Mfano mdogo kama kapteni wa nchi Mbwana Samatta. Mbwana Samatta anapotokea pembeni akija kuliangalia goli anakuwa ni mzuri zaidi. Ndio maana tunasema Tanzania sisi tumekosa real namba 9. Hiyo ndo tatizo letu kubwa, walimu walifanyia kazi.
Lakini Madagascar leo anaacha alama zetu hapa.
Hiyo kila nafsi katika mauti, si lazima tumchukue tu. Yaani kikubwa sisi tunataka tuimalize shughuli leo, tuna pointi 9, mechi ya mwisho na Central Africa tunakuja kurelax tu. Tunaangalia yani inafika wakati tupange tu tunataka kukutana na nani. Basi kwa sababu umeona shughuli iliyopo Kenya na shughuli ambayo ipo Uganda. Yaani kule kuna shughuli, kule hakuna maneno maneno. Sasa lazima tupange kwa sababu ukienda kule ukiangalia mechi ambayo imechezwa Kongo, mechi ya kwanza kafungwa na Kenya, nadhani kitu kimeonekanika. Mechi ya pili Kenya na Zambia kitu kimeonekanika. Algeria akacheza mechi imeonekanika. Kenya akapata pointi 4, lakini ile pointi moja aliipata na Angola. Yani kaipambania kweli ile pointi moja. Yani pointi moja ya kishujaa. Yani ulicheza mpira mkubwa. Sasa ukiangalia kama huko East Africa zile timu zikoenda kule, yani shughuli kweli. Mimi makundi ya Zanzibar sina pressure sana. Wale wa Zanzibar si wakija tunahukumu vizuri. Ila zile timu ambazo ziko kule, ya?
Uganda na Kenya.
Kuna Uganda lile kundi lao, na ukenda Kenya lile kundi lao. Kule kuna watu ambao ukikutana nao kweli lazima ujipange kweli. Yaani mpira upo kweli. Lakini wale wa Zanzibar mimi sina pressure nao. Tunabishana nao vizuri tu.
Pengine Mvimba, tuhame hapo kidogo.
Japo tunajua tupo kwenye shughuli ya kitaifa, lakini tuzungumzie kidogo draw ambayo imechezeshwa leo hii ya raundi za awali kwa upande wa timu ambazo zinatokea Tanzania, Young Africans, Simba Sports Club, Singida Black Star pamoja na Azam FC. Wewe ukiwa kama shabiki wa Simba kwanza, umepokeaje kupangiwa tena na watu wa kutoka Botswana, Gaborone?
Mimi cha kwanza nimefurahi kwa sababu sisi ni watu ambao wamewasirika wakifuata timu kila iendapo. Kwetu sisi hapo hapo sio mbali sana. Manake ni kusini tu mwa Afrika. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakuwepo na tumependa. Kwa sababu najua tutaenda kuipambania timu yetu na sisi tutakuwepo Botswana, ila uzuri mashindano naona yamekuwa mapema sana, ila kila kitu na malengo, sababu kila kitu kinajulikanika kama kuna mashindano. Sasa na uhakika timu yetu ndo kama hivyo ishatoka, imeandaliwa. Cha muhimu tufuzu zile hatua, tuingie kwenye sehemu zetu, sababu unapoongelea Simba kwenye mashindano ya kimataifa, Simba unaanza kuiongelea kwanza kwenye makundi kwenda robo, yani pale ndo unaipata Simba wenyewe asilia. Na kwa uwezo Mwenyezi Mungu mwaka huu tutaenda kupambana nao huko huko juu, kwa sababu tayari tushangatwa na nyoka. Tukiona majani yanatikisika tu tunajua kabisa nyoka anakuja. Tumejiandaa kwa hali yoyote, na nilivyoona pia hata mechi ya pili pale tukipita, kama sio Uganda au Zambia au Zimbabwe, kote tunafika huko. Yani ratiba imetoka vizuri, tupo na timu yetu mpaka hatua ya makundi.
Wewe unaniambia kwamba mnaweza pia mwaka huu mkaicheza hadi finali?
Hiyo ndio malengo makubwa ya viongozi. Ndio maana umeona timu imesajiliwa vizuri na timu imeandaliwa vizuri tu, na uzuri tuna kocha amemaliza kipindi kile anajenga timu kama hizi ana 80%, nadhani sasa hivi anatafuta 2 kuvusha 100. Tupo tayari kwa mapambano.
Wapinzani wenu Young Africans nimeona pia amepangiwa na Wiliete, miongoni pia mwa timu ambao ni ngumu, lakini mara nyingi kwenye hatua za awali Young Africans kama ndo nyumbani kwao wanapiga watu goli nyingi.
Ila kwa hatua za awali hajawahi kucheza na timu za Angola. Yeye anacheza na timu za Sudani Kusini huko, wakina nani wale, na mtu mwenyewe akija viwanja vyake vyote anacheza hapa hapa. Na uzuri kwa timu zetu za Tanzania tunapokutana na timu za kutoka Angola, shughuli inakuwa nzito. Ila kwa ndugu zetu pia ndio Yanga wanatakiwa wajipange. Usisikie kama ile timu ni timu ya 2019 alafu na wewe ukajichukulia ile 2019. Yanga anatakiwa pia wajipange, kwa sababu ile timu nimeangalia historia yake, wamekompiti kutafuta ubingwa pale kwa Angola kwa misimu miwili mfululizo, wameishia nafasi ya pili. Mpaka sasa hivi wametusua, mpaka leo wamekuja kwenye klabu bingwa. Yani maana yake sio timu ambayo kuchukulia hizo hizo. Kwa ndugu zetu wa Tanzania upande wa pili Yanga wanatakiwa wajipange kupambana na ule Mwangola. Umuhimu tunataka tubakie kwenye ile top 5 ya ligi yetu. Na top 5 unaobakia Yanga, Simba, Singida na Azamu. Ni wakati huu wa kujionyesha. Na uzuri hizi timu zote sasa hivi zina makocha wakubwa. Nategemea nchi yetu tutalinda hadhi yetu. Timu zetu na hakika zote zitaingia makundi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na unaweka moja kwa moja Young Africans yenyewe pia inatoboa huko.
Kama wamejipanga na malengo mazuri watatoboa tu, lakini wakwenda uzuri kule hakuna timu ambazo zinadhaminiwa na mtu mmoja. Ila kule inategemea na malengo yako wewe tu, ukapambane na kweli jasho likutoke, kama tulivyosema juzi Kenya kutafuta ile pointi moja, jasho limewatoka, basi watatusua tu. Lakini kama wanaenda hapa hapa kama tunavyosema, unafaulu kama mwanafunzi wa darasa 7 kwa chabo, utakutana mtihani wa form 2 utakuja kutaga mayai. Sasa natakiwa wajipange vizuri kweli, tutatusua, tutafanya vizuri.
Shukrani sana.
Pamoja.